Suala la malezi sahihi husalia kitendawili kila mara tunapowashuhudia vijana wadogo katika jamii wakikosa maadili. Kulingana na Martin Abdalla ambaye ni OCS Mikindani Police Station ni kwamba kwa asilimia kubwa wazazi wamechangia utepetevu wa kimaadili miongoni mwa vijana wadogo.
Yeah, kwa majina naitwa Madina Abdalla, ni OCS Mikindani Police Station kwa sasa. Most of this falls under parenting, and most of them are parents, okay, for the love of their kids, they don't want to admit that they are falling into bad company, and we are really encouraging them to come forward. Even if they see that a child is being a truant, mtoto anaingia katika njia ya upotofu, they just come out and tell us that I suspect my child is doing this and it is wrong. Sometimes it is not for punishment, but for guidance. Most of these kids, most of them have not even attained the legal age. They are not even 18. So getting them back on track and seeing that they grow up to be responsible parents, adults is very important. So we bring the parents on board. We see how we can get children to counseling. We have an non-governmental organization here that is Shofco, and they do most of the counseling. They have trained counselors, and they bring these children out to talk to them to see that they turn up to be good adults. So parents, I can say, play a major part.
Katika mkao maalum ulioandaliwa na shirika la jamii la kibiashara linalofahamika kama Kidogo, wito ulitolewa kwa wazazi kujukumika katika kutoa malezi bora. Aidha, shirika la Kidogo linalowasaidia kina mama kuanzisha biashara ya malezi ya watoto ili kujiwezesha zaidi lilikita mizizi yake katika kaunti ya Mombasa tangu mwaka 2021 na linatazamia kupanua matawi yake zaidi katika mkoa wa Pwani na viunga vyake.
Kwa majina ni Dennis Arnott na mimi ni kama nasimamia hapa Mombasa kama franchising coordinator hapa Mombasa. Na Kidogo ni shirika la kijamii la kibiashara, is a social enterprise na it aims at providing or improving access to quality childhood and care. Na tulipokuja Mombasa 2021, ilikuwa ni furaha yetu sana kuanza kuleta hii program hapa Mombasa, sababu tulipata kuna changamoto sana kubwa sana kuhusiana na mambo ya watoto, ulezi wa watoto. Na ukiangalia sana sana Mikindani ni sehemu ambayo kuna EPZ na kuna wakina mama wale wadogo, kuna watoto wadogo na hawana kwa kupeleka watoto. So kama Kidogo huwa tunakuja tunasaidia kuweza kufunza wale wakina mama, wale providers, the caregivers, jinsi ya kulea watoto.
Katika kile kilichofasiriwa kama kuenuliwa zaidi kwa kina mama, Lynn Obingo alihudhuria shughuli hii na kufikisha salamu za mwakilishi wa kina mama wa Mombasa, Mheshimiwa Zamzam Mohamed, huku akihimiza ushirikiano zaidi ili kumpa tabasamu mama.
Haya, Mama County, Mama Zamzam. Mama Zamzam Chimba Mohamed. Women Rep wa Mombasa, hakuna mwingine ila ni Mama Zamzam mwenyewe. Amewatumia salamu, mumepokea?
Nimekuwa pamoja na OCS wetu na nimekuwa na Madam Mariam ambapo ni polisi wetu wa kutoka hapa Mikindani. Tumeweza kuongelea sana jinsi yenye tunaweza saidia wasichana wetu pamoja na wamama wadogo, young mothers, na pia hawa wajane waliowachwa na pia ma single mothers. Okay, ni njia moja chenye nitasema ni tushirikiane pamoja, kwa sababu mahali tunaishi kwa sasa, nchi yetu tumeshikwa na mambo mengi sana.
Elimu, afya na usalama pia ni baadhi ya masuala muhimu sana yaliyopewa uzito katika mkao huu ulioshuhudia kipindi cha maswali na majibu baina ya wataalamu wa taaluma husika na halaiki ya kina mama iliyohudhuria.
Kwa majina nafahamika kama Leila Salim Rashid na mimi ni education officer ama ofisa wa elimu kutoka kwa County Government of Mombasa, na nimekuja hapa kwa shughuli hii ikiwa ni mwaliko rasmi ambao tumepata kupitia kwa shirika la Kidogo, na ni furaha yangu kubwa kujumuika na shirika hili la Kidogo na katika mpango mzima wa kuweza kuimarisha masala ya watoto katika upande wa malezi, kwa sababu katika jukumu zima la Kidogo ni kuwezesha malezi ya watoto na Kidogo wanaweza kuinua na kufanya empowerment kwa wamama ambao wako na child care ama zile nyumba za malezi ya watoto wadogo.
Kwa majina naitwa Phyllis Kemunto, nasimamia huduma za afya katika kata ndogo ya Jomvu, Sub-County MOH for Jomvu Sub-County. Kama vile slogan yao inavyosema, afya yangu jukumu langu, kwa kweli ni sisi tuweze kujibidiisha, tuweze kuhudhuria vituo vya afya ili tuweze kupata maelezo zaidi, na pia kupitia hii mikutano ambayo huwa inapangwa even kwa communities, community outreaches, community dialogues, huwa kuna mafunzo mengi. Kupitia kwa yale mafunzo tuweza saidika tukasaidia jamii.
And today we have met here for the function of celebrating also the single mothers and the widows. And as a department, we support them in their activities whenever we are called upon, especially on matters of sexual gender-based violence as so much. We come in when it comes to issues of making sure that the perpetrators are taken into account of whatever they've done, and any other kind of support. If they are violated, we are there for them, and we liaise with Madam Lynn every now and then to see that their achievement is our success.
Shirika la Kidogo limeweka bayana azma yao ya kushirikiana na mashirika mengine kama Shofco ili kufanikisha maono yao ya kubadili mfumo mzima wa maisha ya kina mama na jamii kwa ujumla.
Naam, hivyo ndivyo taswira ilivyokuwa katika eneo hili la Jomvu iliyopo katika kaunti ya Mombasa. Nikiripotia Talanta Mwanza Media, jina langu ni Andala Francis Dennis.